Hivyo Bunju ni mwenye msimamo finyu kuhusu elimu. Si tulikuwa tumezungumzia mwenye msimamo imara na tukapeana mfano. Haya, kwa hivyo sasa ni mwenye mtazamo finyu kuhusu elimu. Mwenye mtazamo finyu kuhusu elimu. Mwenye mtazamo finyu kuhusu elimu. Anaona afadhali kushuka kwa alama. Anaona heri afadhali, anaona afadhali. Anaona afadhali kushuka alama. Heri afadhali kushuka alama na upande nafasi darasani. Na upande nafasi darasani. Kurasa 26. Kwa hivyo yeye mwenyewe aoni kuwa kuongeza alama ndio muhimu, si ndio? Katika hali ya kawaida kuongeza alama ni vizuri. Nambari darasani haina umuhimu. Ina umuhimu kuonyesha mahali uko katika darasa, lakini haina umuhimu katika wewe kuongeza alama, ndizo muhimu zaidi, si ndio? Lakini yeye, kwa hivyo ndio maana tunasema ana mtazamo ambao ni finyu kuhusu elimu. Amekosa kujiamini. Sifa ya Bunju, amekosa kujiamini. Neema kuwa kazini, Neema kuwa nje kazini kunampa wasiwasi. Neema kuwa nje kazini kunampa wasiwasi. Mtu ambaye anajiamini, hata mkewe akiondoka akienda mahali, si anajiamini? Kwa hivyo yeye ndio maana tunasema amekosa kujiamini, kwa sababu anashikwa na ule wasiwasi. Kurasa 49. 49. Ni Mpyoro. Mpyoro. Mpyoro tulisema ni mtu aina gani? Mpyoro ama ni Mpiaro? Mpiaro, Mpiaro. Ni mtu mwenye matusi, watu ambao wanapenda kutusi wengine. Kuna watu ambao wana hiyo tabia sana. Hata mtu ulikuwa unatembea hivi unamkanyaga kwa bahati mbaya, anatoa jibu kubwa. Na huko unajua kama umemkanyaga. Mpyaro anamtusi mwanawe mjinga. Anamtusi mwanawe, ukurasa 26. Anamwita mwanawe mbumbu mbumbu, anaona mwanawe ni mbumbumbu, ni mjinga wa kutupwa, yani anamtusi mwanawe. 26. Ni mtoto wake lakini anamtusi. Kwa hivyo ndio maana tunasema ni Mpyaro. Ni mwenye kupenda kulalamika. Mwenye kupenda kulalamika. Analalamikia Lemi kukawia kuamka. Hilo ni jambo dogo. Analalamikia Lemi kukawia kuamka. Lemi kukawia kuamka. Kurasa 25 hadi 26. Jambo dogo, huyu ni mtoto mdogo. Kwa hivyo basi kulalamika. Ni mhafidhina. Tulisema mhafidhina ni mtu ambaye hataki kubadilika, hataki mabadiliko, anataka tu kujiegemeza katika asilia. Anashikilia hawezi kuishi na mama mkwe. Anashikilia hawezi kuishi na mama mkwe ambaye ni Sara. Kurasa 29. Kwa hivyo yeye anang'ang'ania tu Sara asiishi pale kwake.
Kwa hivyo yeye ni mhafidhina, ni mwenye taasubi ya kiume. Taasubi ya kiume ni kujiona bora kuliko mwanamke, na mwanaume ambaye anajiona ni bora kuliko mwanamke ni yule pia anampiga mwanamke. Ni mwenye taasubi ya kiume. Nimekwambia taasubi ya kiume ni pale ambapo mwanaume anajiona ni bora kuliko mwanamke, hasa wakati anatenda mambo ambayo anataka kumuonyesha ni yeye ni bora. Kumpiga, anaweza kumpiga mkewe, kumtesa, kumtusi. Anamkumbusha Neema kuwa anastahili kuwa chini yake. Anamkumbusha Neema kuwa anastahili kuwa chini yake. Kurasa 48. Anamkumbusha Neema kuwa anastahili kuwa chini yake, ukurasa 48. Kumbuka katika ndoa na tunaelezwa kanisani, ndiyo unajua mwanamke ni shingo, mwanaume ni kichwa. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema tuheshimiane. Si kuna kuheshimiana? Na napenda sana. Nakwambia ni kurasa 48. Tulisema ni katili. Tuliandika ni katili. Tulianza na hiyo. Pia ni mwenye ubinafsi, anajifikiria mwenyewe. Ni mwenye ubinafsi, anataka mambo yafanywe anavyotaka. Anataka mambo yafanywe anavyotaka.